Mojawapo ya manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita ulikuwa ni kuboresha sekta ya jua kali na biashara ndogo ndogo nchini. Miezi kadhaa baada ya kuchukua uongozi, wafanyikazi wa jua kali kutoka mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, wazidi kupitia hali ngumu kazini.
Hapa kunajulikana kama Nyahururu Jua Kali Shades. Na hapa tunafanya kazi ya kutengeneza viatu, tunaunda viatu mpya, na tunaunda viatu zetu na ngozi. Kwa hivyo ni viatu vizuri na viatu vya kudumu. Ingawaje kwa wakati huu tuna changamoto kubwa kwa sababu kazi tangia wakati wa COVID imeweza kurudi chini sana. Kazi imerudi chini sana, hatuna capital ya kuweza kuinua kazi tena.
Nilikuwa na duka la viatu ambayo mume wangu pamoja na wafanyikazi wengine walitumia kuunda viatu mahali hapa, alafu nami natoka nazo kuelekea town. Sasa wakati huo kazi ilikuwa mingi na hata stock ilikuwaga kubwa. Sasa saa hizi hata nikifungua duka sina kitu cha kulipa kodi.
Kulingana na Bwana Peter Mwangi ambaye ni mfanyikazi katika eneo la jua kali mjini Nyahururu, kazi yake ya kutengeneza viatu kutoka kwa ngozi imekumbwa na changamoto nyingi sana na hata imemlazimu kufuta baadhi ya wafanyikazi alioajiri kazi kufuatia hasara anayopata kazini. Bwana Peter Mwangi amesema kuwa bei ya kununua malighafi imekuwa ghali mno, hivyo basi imefanya shughuli nzima ya kutengeneza viatu kuwa ghali. Ameongeza kuwa bei ya kuuza bidhaa hizi ni duni sana, kwani wanunuzi wengi hukimbilia bidhaa ambazo huagizwa kutoka nchi za nje.
Hapo mbeleni hata nilikuwa na mafundi zaidi ya mafundi watatu na hata vijana ambao nilikuwa ninawafundisha kazi, lakini wakati kazi ilirudi chini wakaweza kuondoka, na sasa tuko tu na mke wangu ndio tunashona shona na yeye mahali hapa. So wakati huu challenge kubwa ni vitu zimepanda bei, kama ni ngozi, gum, soles, zote zimepanda bei zaidi. Tulikuwa tunatumia ni ngozi sana sana za ng'ombe na za ngamia, na huwa zinapimwa na kipimo inaitwa square feet. Na sasa kama ngozi ya ng'ombe ambazo huwa tunatumia kushona viatu za back to school, zilikuwa hapo awali tunanunua square feet moja shilingi 100 ama shilingi 110. Sasa inafika shilingi 130, shilingi 140. So unaona imepanda kwa kiwango. Kibuyu ya lita 5 ya gum tulikuwa tunanunua shilingi 1400, sasa ni shilingi 1800. So unaona imepanda kwa kiwango cha juu zaidi. Kama ni soles zile za chini tulikuwa tunanunua zingine shilingi 90, sasa ni shilingi 120 na zingine 130. So kila kitu kimepanda na zaidi ya 30 to 40%.
Wafanyikazi hawa wameomba serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu kuingilia kati na kunusuru sekta hii, kwani watu wengi huenda wakapoteza kazi zao iwapo hatua ya haraka haitachukuliwa.
Tumeoja Hustler Funds na tunaona iko na umuhimu sana katika maisha yetu. Kwa hivyo pia wanaweza kuchukua jukumu lingine ya kusaidia sisi wanajuakali wenye tunaweza kuunda bidhaa kama hizi na ziwe na msaada sana kwa wengi ambao wanaweza kuafikiwa na serikali.
Kama serikali ingeweza kutuinua ama kutufadhili na mikopo isiyo na ya faida, isiyo na riba kubwa, tunaweza kujiinua, at least tufufue hizi biashara zetu na tuweze kama ni wakati huwa msimu wa back to school tuweze kuuda viatu zetu na kuuza.
Nikiripotia runinga ya Mzalendo kutoka mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, mimi ni Laban Muhinda.